Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema muungano huo haujaona ushahidi wowote kuwa Urusi ilikuwa inapunguza majeshi yake katika mpaka wao na Ukraine. Mapema wiki hii Moscow ilisema baadhi ya wanajeshi wataondoka mpakani baada ya kukamilisha mazoezi ya kijeshi ya pamoja na Belarus. Hebu tumsikize Bwana Stoltenberg.
So far, we have not seen any Russian de-escalation.
Kufikia sasa hatujaona Urusi ikiondoa majeshi yake katika eneo hilo, lakini bila shaka tunafuatilia kwa karibu wanachofanya, na wakianza kuondoa majeshi basi tutaridhishwa na hilo, lakini tunasubiri kuona. Wamekuwa wakiwaondoa na kuwarejesha wanajeshi, kwa hiyo tunaona harakati za vikosi na kuondoa mizinga ya vita sio thibitisho kuwa wanaondoka kweli.
Naye rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ana msimamo kama huo. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na BBC, alisema serikali haijaona wanajeshi wowote wa Urusi wakiondoka mpakani. Taarifa za kijasusi zasema mataifa ya magharibi yamezungumzia kuwa Urusi huenda ingevamia eneo la Ukraine leo licha ya Moscow kukanusha hayo. Hapa watu wanapeperusha bendera. Hili ni dimba la Olimpiki la Kiev na wimbo wa taifa unacheza kote katika majengo ya umma, huku Rais Zelensky akitembelea maeneo mbalimbali nchini kuwasihi watu kuwa watulivu. Na wakati huo huo, mmoja wa maafisa waandamizi katika idara ya usalama wa taifa kule Ukraine amesisitiza kuwa ni Urusi pekee ambayo ilikuwa na nia ya kufanya udukuzi katika wizara ya ulinzi na benki mbili za kitaifa hapo jana. Taarifa za kijasusi za Marekani zilikuwa zimeashiria kuwa udukuzi huo wa aina hiyo ungefanyika kabla ya mashambulizi ya Urusi. Kremlin imekanusha kuwa Moscow ilihusika katika udukuzi huo. Kote Ukraine watu wamekuwa wakiadhimisha siku ya umoja wao hii leo. Hakuna ishara ya wasiwasi mashariki mwa nchi hiyo, kwani wamekuwa wakiishi katika mazingira kama hayo tangu mzozo wa mwaka 2015 kati ya makundi yanayoungwa mkono na Urusi na majeshi ya serikali. Watu 14,000 wamekufa kufikia sasa. BBC ilifika mji wa Mariupol uliopo maili 30 kutoka mpaka wa Ukraine na Urusi. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Athari ya historia iko kila mahali katika mji wa Mariupol. Enzi za Usovieti zimechongwa katika mawe haya. Urusi ina wasiwasi kuhusu ushawishi wake iliyoupoteza, lakini Ukraine imesonga mbele na inasema hairudi nyuma. Katika maduka makubwa biashara inaendelea kama kawaida. Rafu zimejaa bidhaa, wateja hawanunui kwa hofu. Sio taswira unayotarajia haswa ikizingatiwa habari zote za uvamizi. Tatiana amejionea mengi katika miaka yake 74, haamini yanayosemwa sasa.
Вторжение в голове у нас.
Uvamizi upo vichwani mwetu tu, hakuna atakayevamia. Sio kila mtu mjinga.
Не все дураки такие.
Hakuna mtu atavamia ndugu zake.
Ну кто будет торгаться? Чего ради?
Pengine, lakini ndugu zao wa Slavic wako kilomita 50 kutoka hapa kwenye barabara hii. Sasa hapapitiki kwa sababu makundi ya waasi wanaounga mkono Urusi wamekuwa katika vita na majeshi ya Ukraine kwa miaka 8 sasa. Mwaka baada ya mwingine, vizazi vipya vinarithishwa matatizo ya vita hivi. Huu ni ubatizo wa Matvi mwenye umri wa miezi 4 kujiunga na kanisa la Orthodox. Familia yake ilipoteza kila kitu mwaka 2015. Waasi wanaounga mkono Moscow walivamia mji wao. Sasa wao ni wakimbizi wa ndani kama ilivyo kwa watu milioni 1.5 wengine. Sasa wanaishi Mariupol katika jengo hili lililoharibika. Vizazi vitatu vimejazana katika vyumba viwili.
Не началась война.
Bibi yake Matvi, Olena, anasema waliishi maisha mazuri kabla ya vita, kila mmoja na nyumba yake.
Осколком снаряда.
Kisha risasi zikawalazimu kutoroka.
Сразу переехали в Украину.
Tuliacha nyumba zetu na kutoroka, anasema. Sasa ana wasiwasi kuwa huenda ikatokea tena.
Извините.
Karibu na hapa, alama nyingine iliyowachwa na vita, makumbusho ya msichana kwa jina Milana aliyewachwa bila wazazi mwaka 2015.
Mama yake alikufa wakati akimkinga kutokana na risasi zilizokuwa zinafyatuliwa. Esther Kahumbi, BBC.